Kawaida kumkanda kwa sababu ya maandalizi tulionayo na timu walionayo. Tumedhihirisha kwamba sisi ni kikosi bora na kile ambacho tulikuwa tunakitarajia kwa msimu huu basi tumeshakipata. Tulisema kwamba tutakuwa na mafanikio ya juu sana, na moja ya mafanikio ni kudhihirisha mpira wa kwetu umepanda kwenye viwango gani. Ndio maana unaona hata mtani mwenyewe tumemfunga mara mbili kote, yani nikimaanisha raundi ya kwanza na raundi ya pili. Hiyo yote ni kuwajulisha kwamba Yanga ipo kwenye quality ambayo haipimiki kwa hapa mpira wa Tanzania.
Watu walijua tano zipo baada ya goli mbili, lakini kama Yanga mliamua kupoa hivi.
Ni msifu Benchika kwa sababu aligundua kwamba ana madhaifu makubwa, kwa hiyo akaona kwamba atumie ile njia ya kuweza kupunguza magoli. Ndio maana uliona alibadilisha ile system. Kwa hiyo akaona kwamba atumie njia ya kukaba zaidi kuliko kutuachia tuweze kumiliki mpira. Ndio maana unaona magoli akapungua kwa kiwango kikubwa sana. Hiyo technique alitumia baada ya kuingia kipindi cha pili, hakuweza kuruhusu tena mashambulizi, akawa anaweka defense ambazo zinaweza zikawa zinamiliki mpira na pia zinakaba sana ili kuweza kupunguza magoli.
Unazungumzaje goli la Joseph Gwede?
Tuliwaambia kwamba Gwede ni striker mzuri. Gwede ni mchezaji wa kimataifa, ndio maana anacheza da Yanga Afrika. Asingekuwa mchezaji mzuri tusingemchukua na asingecheza hapa kwetu. Unaona performance alionayo ameshadhihirisha kwamba kile kitu ambacho tulikuwa tunahitaji. Huyu huyu ndo alifunga goli la kuweza kuingia sisi robo, na pia huyu huyu ndo ameweza kuweza kuokonga mioyo ya wanachama na wapenzi wa Yanga Afrika kwa kufunga goli la viwango vikubwa sana. Hii ndo inadhihirisha kwamba scout wetu wako vizuri na wametuletea mchezaji mzuri, lakini tuangalie dirisha dogo kwa sababu pia mwalimu bado anahitaji sana Yanga iweze kupanda juu zaidi.
Unaamini Simba alikuwa bora leo?
Simba ambaye tuliifunga tano na Simba ambaye tumeifunga mbili hii ya sasa hivi, Simba ambaye tuliifunga tano ilikuwa bora zaidi, lakini hii tekniki ya ticha aliyoingia nayo ni kuweza kuzuia na pia alituheshimu, ndio maana umeona magoli yamepungua. Aliweza kutumia mfumo wa kusema kwamba kwa upande wa Benchika mimi namsifu. Aliwahi kufanya kitu ambacho hakijawahi kutokea dunia nzima kipindi anacheza na Wydad. Aliweka line up beki 8 zaidi, na leo akaenda kukirudia kitendo kile kile ili tu pasitokee adha ya magoli kama iliyotokea. Ndio maana tukasema kwamba wametuheshimu na sisi tumewapa nafasi ya kutuheshimu, lakini ndani ya pointi tatu tulizokuwa tunahitaji basi tumeshachukua na tunaangalia agenda nyingine.
Mpango wa ubingwa.
Mpango wa ubingwa ndio leo umeshaisha. Hakuna tena mtu ambaye anaweza kutufikia wala anaweza kuhitaji tena tuweze kuweka naye ligi ya kuweza kuingia labda naye achukue ubingwa. Hapana, hatuwezi tukajikwaa wala haliwezi likatokea lile jiwe la kusema la mwashi limgonge mtu. Hapana, hiyo halitotokea. Yanga ni bingwa na itakuwa bingwa zaidi na zaidi na zaidi. Wakileta uzembe itakuwa inafanania kama Barcelona au Bayern ambaye anaweza kuchukua mfululizo bila kusimama. Ndio hii Yanga tunaenda kudhihirisha. Haya mafanikio tulionayo hatujaanza nayo leo tuseme kwamba tuchukue misimu mitatu basi tuache. Hapana, tumeambiwa na Engineer Hersi ambaye ndio president wa Yanga kwamba tutaenda kuchukua mfululizo mara 10 kama wasipojipanga vizuri. Awamu hii watafukuzana wote, kuanzia viongozi wao mpaka bosi wao yule wa Instagram, watafukuzana ili walete wachezaji wazuri. Mimi nilipongeze tu kabineti nzima ya Yanga Afrika kwa sababu imefanya mageuzi ya mpira wa Tanzania. Hiki kitu kinachotokea ni kudhihirisha kwamba mpira wetu umekuwa, na haya ambayo yanaenda kufanyika kila siku ni kwamba kuugeuza mpira wa Tanzania. Klabu zote ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu hata daraja la kwanza au zozote zinazoshiriki katika mpira wa Tanzania zimekuwa sehemu ya kujifundisha ili kuweza kuleta mafanikio makubwa kwenye mpira. Lakini yoyote atakayeleta uzembe au ubishani wa kusema kwamba Yanga bado ni wabovu, tunawahitaji ili tuweze kuwafundisha. Asante sana.